Mshahara bana.
Lakini hiyo boss bo mzee imekuwa tricky. Unajua vile sasa ni kugumu.
Eh, bana, unaona hata sijalipa nyumba, hata hakuna kitu nimefanya maji, na mi nasikia nimekaa.
Eh. Man. Mimi kwanza itakuwaje?
Unajua mi nataka uende uchukue mat juu aki venye nimechoka, naona tu nipasulie hapa hivi.
Eh. Sawa, ina noma wewe fika.
Eh, sawa basi.
Sitasikia na kesho. Poa.
Hawa watu wenyewe wanani ai, nipigie Njeri. Hello? Njeri, sasa uko wapi? Eti kwa duka? Sa okay, na niliibiwa jana, nataka kuja unipeleke police station. Eh, wacha nakuja kupea story yote. Wacha nikamtu saa hii. Sawa? Ngojea tu hapo na nakuja. Njeri,
Yo,
kai sasa kai aki uye busi aki sasa hata tunasalimiana aje?
poa sana.
Hebu toka.
Kuna shida?
Eh, aki unajua nini? Imagine jana nilikuwa natoka job. Alafu nikaibiwa bag na nilikuwa na pesa ya job na simu na kila kitu. Aki sinaomba tu nipeleke polisi.
Guy.
Eh, si tu hapa hivyo karibu, unaona ile mteremko inakuanga pale hivi.
Wapi?
Unajua wewe ndio ulileta huku juzi. So sipajui vizuri, lakini kuna mteremko naenda hivi nikienda kwangu.
Na unajua ni mara mingi nimesikia watu wakiibiwa hapa na sioni ripoti yoyote ikifuatiliwa. Hebu tuende police station.
Hai,
Twende.
sawa.
Hii mtaa imekuwa nikifuatilia lakini hakuna mtu anafika. Hapa kuna shida mingi sana inaendelea.
Eh, bana.
Ofisa, hata ni wewe tumepata leo.
Yes. Nilikuwa namna gani?
Habari ya leo.
Uko mzuri.
Nimeleta huyu rafiki yangu hapa, ni mimi nilimletanga pande ya chokaa na ameibiwa jana na simu. Hii malalamishi imekuwa mingi. Unaweza tusaidia leo?
Kwani yeye hana mdomo ya kuongea jiko kuelezea? Madamu iko namna gani?
Unajua lazima nikue, sababu ninajua labda yeye ajuani na watu wa huku. Nyinyi ndio serikali ya hapa.
Ulitoa wapi yeye?
Yeye alihamia huku, amekuta mimi huko kwa kazi.
Hebu unaitwa nani madam?
Naitwa Jennifer.
Naitwa Jennifer.
Eh, natoka na huku hivi chini Muhoroni.
Natoka pande gani? Huku chini ni wapi sasa ukisema huku chini?
Hapa Muhoroni. Eh,
Uko na miaka ngapi?
niko na 23.
Uliibiwa nini na nini?
Waliniibia simu, wakaniibia hadi pesa za kazi.
Sasa ilikuwa muda ya saa ngapi?
Ilikuwa hapo kitu saa 2 hivi na nusu.
Ya jana.
Eh,
Mbona huku ulikuja kuripoti hiyo masaa jana mpaka leo?
unajua saa afande nilikuwa nimechanganyikiwa, alafu kitu ingine mtu akichanganyikiwa jela, alafu huku sikujui vizuri.
Ah, ilikuwa pesa ngapi?
Walikuwa wameiba 35.
Sasa hakuna askari yetu wameenda kufanya kupiga patrol.
Eh, eh,
Si utaenda, unaweza enda kutuonyesha hiyo mali hiyo vijana ilikuwa?
eh, ninaweza enda kuwaonyesha hapa.
Haya, sasa wewe utapea serikali kitu kidogo juu tumeandika OB namba hapa.
Ai, afande surely.
Mungu wangu
Afande, afande,
Tutapea serikali kitu kidogo ndio
we.
afande, huwezi ukatuitisha kitu kidogo naona kweli
tuende.
Kweli Kenya imeisha.
niliibiwa.
OB namba yako ndio hii, lakini lazima upee serikali kitu kidogo ndio uweze kuenda.
Hapana, afande fanya si
Wacha ni kwanza niongee na Abande Kiburuto, uko wapi?
Kwani serikali
Uko wapi Abande?
mimi saa ingine sielewani.
inaelekea wapi?
Sasa
Mimi nimekuja kwa polisi nisaidie.
sasa imagine wananiitisha kitu
Nimeitwa
Iko hapa
kidogo.
message enda na mimi.
police station, iko mama ina complain hapa imeibiwa vitu. Hebu unaweza kuja station, mko na akina Njoki iko wapi?
Sasa
Tunaenda nchi gani?
Tunaenda
Okay, hebu harakisha basi tuone kama tutapata kitu hapa kwa mama, lakini nasikia wanalialia. Hebu harakisha, uko wapi kwanza?
Umekopa pesa ya chama.
Na by the way, unajua vijana
Sawa, harakisha bande.
Kenya tumeisha.
Sasa mama, hiyo vinamba nimeandika hapa. Sasa nataka upe serikali kitu kidogo. Abande, unasema uko wapi? Sawa, sasa wacha tutoke na tukutane hapo tuende tuone kama tutapata hizo vitu saa hii saa hii abande. We mama, shika hii, hii ni OB namba yako.
Kenya imeisha.
Wacha tutoke saa hii hapa.
Afande, sikiza, si kwanza mnisaidie.
Tena kuna shida. Umeitishwa pesa.
Eh, bana, hapana. Afande, naomba tu kwanza msaidie juu hiyo pesa ukweli.
Hii ni nchi gani tunashughulikia?
Tuende, nimesema tuende tutafute vijana kwanza. Wacha kupea serikali kazi ngumu. Abande, wani uko wapi? Hebu tuone hao watu hapa. Sasa hebu mtuambie, najua sasa serikali hamwezi toa serikali kwa ofisi hapo, alafu hamjui mahali tunaenda. Hiyo vijana iko wapi?
Unajua pande, vitu zingine lazima tuongee.
Eh. Aha.
Juu ukijulikana na hawa vijana umejua kijiji yao itakuwa shida. Mimi nakuanga pande hii na hawa vijana naonanga wakiingililia hapa.
Hapa chini.
Wanakaanga kwa msitu mwingine iko pale wakivuta bangi na wakigawana zile takataka.
Aha. Hebu nataka hapo ndo nataka tuende saa hii saa hii.
Utapata mabagi hapo. Utapatanga mabagi mingi hapo.
Tuende hapo saa hii.
Lakini afande, unakumbuka nikikwambia hapa chini bana goanga na hao vijana sana.
Vijana hata wewe unaonanga hapo.
Ai vijana mimi anaonanga bana hiyo chini bana.
Wanavuta bangi, eh? Okay.
Hii vijana hii.
Afande, wacha tuende tuone hapo kama hiyo watu iko.
Haya twende.
Kwanza hii masaa lazima tuwapata.
Nakuchapia hiyo rada ya jana mzae.
Ndio.
Tumechukua huyo mkoro.
Hiyo rada ilikuwa safi brother, aje wewe.
Ilikuwa imejipa aje.
Ilikuwa imejipa mpaka mimi mwenyewe nikapata do aje. Hiyo story ilikuwa fiti sana. Alafu sasa
Si tunataka tugawane hiyo mali ama unachekiaje hiyo mali?
Ndio. Hadi mimi nataka si ni mado mado.
Haya bahali haya mimi anashika nini bana?
Ndio hawa.
Malamu chini.
Hawa, ni hawa.
Chini.
Ni hawa, imagine.
Haya.
Wajinga, imagine na jana venye walinigonga.
Mnaibia huyu madam.
Ni hawa.
Toa kila kitu kwa mfuko bana, toa toa.
Si ndio huyu.
Hebu kiberiti yenu. Uchafu iko huko, wacha tunataka kuchoma uchafu huko kwanza. Hebu kiberiti yenu. Hebu afande songa hivi kidogo. Afande songa hivi hawa watu wasoroke Nairobi. Hebu kiberiti.
Wangu.
Oh, ndio hii, alafu nasema tuko navuta bangi eh.
Vijana ni wadogo sana. Mbona mnafanya hii kazi?
Afande, hawa watu tushike yote.
Mwache hii kazi na mwende mjenge.
Hebu shika hiyo jamaa kwanza.
Mnafanya vituko kama hizi.
Afande na panga eh. Afande panga. Tunapeleka kwa police station saa hii.
Amka.
Tunapeleka kwa police station saa hii.
Twende.
40 imefika.